Ushuhuda huu naamini hata mgongo unaonisumbua nao utaenda kupona.
Miguu imekutesa kwa muda gani?
Miezi 3
Miezi 3. Lakini kwa maombi ya jana,
nimepokea uponyaji.
gonga makofi, amepokea uponyaji. Unaitwa nani?
Catherine.
Catherine ametokea Sanawari. Mimi nilikuwa najua ni watu washinda tu. Mpigeni makofi wakati anarudi kukaa. Chapa makofi mengi sana wakati anarudi. Mliokuwepo jana mlimshuhudia. Hebu piga makofi kwake mpaka aende akakae. Jana alikuwa anafanya hivi. Alikuwa anafanya hivi. Lakini leo ni mzima. Mama, karibu sana. Unaitwa nani? Tuambie tu kwa ufupi unaitwa nani? Mungu ametenda nini kwako?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Irene Arnold Komba.
Ndio.
Mimi ni mkazi wa hapa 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 Shinda.
Na hapa Shinda. Yes.
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu kwa muda mrefu na ni mwaka
Ndio. Muda mrefu kama miaka mingapi? Kama mwaka, eh?
mimi nilipata stroke.
Ndio. Oh, yeah.
Nilipata stroke ya upande mmoja, lakini namshukuru Mungu nimepokea uponyaji.
Ndio. Kumbe hata wenye stroke wanapokea uponyaji. Hebu ongeza makofi pale mahali pale. Nataka na mahali hapo watu wakapige makofi. Watu wa Mererani, si mmekuja kupiga makofi hapa? Na watu wenye stroke wanapona. Oh. Unawaambia nini watu ambao bado wako nyumbani mpaka muda huu?
Mimi nawaambia watu wa nyumbani, mlioko nyumbani mpaka sasa hivi,
Ndio. Kuna watu wanateseka wamelala kitandani.
mje mfike mahali hapa mkapokee uponyaji.
Ndio. Mpigie ye mama yetu makofi mengi sana. Muongeze makofi. Karibu mama, nenda kakae sasa. Mngogee makofi mama yetu wakati anaenda kukaa. Eti mwenye stroke leo anatembea vizuri. Piga makofi na usimame mbali pale. Hebu simama kwa kumheshimu Mungu na gonga makofi mengi sana. Gonga makofi mengi kama unamwamini Yehova. Amepona hajapona? Amepona hajapona? Wengine wanasema oh, wametoka nao mbali. Huyo ni wa Sanawari, huyu ni wa hapa hapa. Wana waliokuwa wanamfahamu walikuwa wanajua anaumwa miguu, lakini amekuwa mzima. Mama, karibu sana. Kwa ufupi tu utuambie unaitwa nani, Mungu katenda nini kwako?
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amani watu wote.
Unagonga na vigelegele kama una amani. Watu wote. Hajabakiza hata mmoja, amesema watu wote.
Amen.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Margaret Asmani Sengi.
Margaret Asmani, ndio.
Sengi.
Ehe.
Nimetokea sehemu za Bwawani huko, kata ya Bwawani, na nilikuja hapa kwa ajili ya matibabu.
Umetokea Bwawani huku.
Bwawani.
Ehe.
Nimekuja hapa kwa ajili, nilikuwa naenda hospitali. Kwanza nimesumbuka kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Tatizo langu lilikuwa moyo. Moyo ulikuwa umejaa maji baada ya kuchekiwa na madaktari.
Wakasema moyo wako umejaa maji.
Umejaa maji.
Ndio.
Na hii nilikawa limevimba, na ni kweli nilikuwa nikishika sehemu zote mbili.
Ndio.
Yaani nasikia uvimbe.
Na hii nilikuwa na shida.
Nilikuwa nina shida.
Aha.
Kuhema nilikuwa siwezi.
Ndio.
Nilikuwa nahema kwa shida.
Ni kwa muda gani sasa kama unakumbuka?
Yaani ni muda mrefu, kama vile miaka 2 nililala kitandani, sikuweza kunyanyuka. Nikawa siwezi hata kutembea hivi.
Ay.
Nikawa natambaa.
Aha.
Siwezi kula sili. Yaani nikawa sipati haja wala chochote, yaani mimi niko mimi ni mimi, lakini nimevimba, ukiniona nimenenepa.
Ndio.
Ule uzito ukawa unanishinda hata kufanyaje ile kutembea. Mpaka nikae nichangamke kidogo ndio nasikia afadhali.
Ndio.
Lakini ile hali baada ya hapo nikawa nahudhuria kliniki ambaye nilianzia hapa Seliani, ndio wakanichunguza wakaniambia kwamba mama, tatizo lako ni la moyo. Na katika tatizo hili la moyo unatakiwa uende kliniki. Kwanza tunakupa barua rufaa ili kwa ajili ya vipimo, wakahakikisha madaktari wapi nani huku KCMC.
Ndio.
Nikapewa. Nilipopewa nikaenda kule. Kwa hiyo wakaenda wakahakikisha wakajua tatizo ni hilo hilo.
Ndio.
Nikaambiwa mama, tunakupa barua rufaa tena. Nikarudi hapa Seliani. Wakaniambia mama, tunakupa barua rufaa. Barua rufaa hii ili uende Muhimbili kwa ajili ya kule kuna kitengo cha moyo.
Cha moyo.
Basi nikawa nimepewa ile barua, Lakini baada ya kupewa ile barua, niliporudi nyumbani, mimi huwa namshukuru sana Mungu na nampenda Mungu na nimemshikilia Mungu. Nilikuwa naomba japo ufahamu uliisha, naomba. Nilikataa roho ya kufa, nikamwambia shetani, una nafasi hapa, hili ni hekalo la Bwana.
Hebu nirahisishie mama, kwa sababu ya muda wangu sina, nimepewa dakika chache sana.
Basi baada ya kuja kwa kufika hapa, yaani kwa kufika hapa kwanza, ile siku ya kwanza nimeanza ile, baada ya kufanyiwa maombi na nabii, kurudi nyumbani na jicho la Bwana.
Kwa kufika hapa na maombi ya jana, nini kimefanyika kwako? Ndio.
Kurudi nyumbani usiku nilikuwa silali, naumwa japo natumia dawa, lakini maumivu, miguu ilikuwa mizito, kukunja ni vigumu, mwili ulikuwa unauma, kuhema na hema kwa shida.
Ndio.
Lakini baada ya maombi nimeombewa kwenda kulala, nililala kama vile mtu aliyekufa. Kwa hiyo
Hebu ongeza makofi mahali pale. Usisikie wivu, wewe piga makofi. Akalala kama mtoto mchanga. Chezea wewe kwa nabii.
basi kesho yake nikasema si nitaacha. Nikarudi tena asubuhi, tukatakiwa na mtumishi Jicho la Bwana kwa ajili ya kuonana naye.
Ndio. Kuonana naye sasa.
Tukaonana naye ambaye ni siku ya Jumamosi.
Ndio. Naam.
Tukaonana naye jana, tukaonana naye akasema ya kwamba waliokuwa na shida yani yote kuanzia saa 2.
Jana. Ndio.
Na nilijitahidi kidogo nikawa nimechelewa, lakini nikawahi. Tukawa tumetokea na mama mmoja ambaye pia huwa anatembea kwa shida, lakini mimi nikawa natembea kidogo.
Naam. Kidogo afadhali.
Basi nikaja hapa nikaongea na mtumishi Jicho la Bwana, akanieleza, fanyia tena maombi baada ya kwenye semina, kwenye mkutano.
Kwenye mkutano. Naam.
Kwa kweli hali inaendelea, hata ile sehemu ambazo zinaendelea kwa miguu ilikuwa inawaka moto. Yaani nilikuwa napata jasho la ajabu. Lakini huyu Mungu
Hapo hamjasikia eh? Hapo hamjasikia?
lakini huyu Mungu
Arudie tena. Toko mlipoombewa jana, hebu rudia tena.
toka nilipoombewa jana tena na leo, hizi sehemu nilikuwa napumua kwa shida mimi, lakini zimeendelea kuachia.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema siachili, na hata huko mwanzo nilikuwa namng'ang'ania huyu Yesu
Ile tenti hawasikii vizuri. Au niwaelekezee speaker nini? Hebu gonga makofi kwa sababu zimeachia.
Kristo ambaye walioko au si wa Kristo tu, watu wote wenye matatizo,
Watu wote. Wewe nimekusikia unaitwa Asumani. Endelea.
wenye matatizo ambaye mwasumbua kwa muda wa miaka mingi, waje kwa jicho la Bwana, Mungu ataenda kuonekana.
Naam. Mungu akubariki sana mama yangu. Ubarikiwe sana. Ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Alikuwa kila mwezi anaenda kliniki. Toka jana nabii alitabiri kwake hataenda kliniki. Unaitwa nani? Nami napenda kumshukuru Mungu. Hata leo tuko mahali hapa, ni siku ya tatu kwenye mkutano huu. Umekuwa ni mkutano wa baraka sana, watu wengi wamebarikiwa. Nimepokea shuhuda nyingi sana. Mimi kokote huwa naenda lazima niwe mzee wa ushuhuda tu, shuhuda huwa lazima zitokee. Haleluya! Hata wewe uliyeko mahali hapa, kama ni mara yako ya kwanza, amini leo utaenda kushuhudia ya kwamba nilienda siwezi, lazima nilipofika pale nilikuwa naamini siamini, lakini Mungu ametenda jambo kubwa kwangu. Naomba nikwambie, jiweke tayari sasa, tutaenda kusikia neno kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaandaa siku ya leo kwenda kutulisha neno. Haleluya, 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 haleluya! Chapa makofi mengi tena. Ukikaa muda mrefu na usingizi unakuja, naomba usimame tu kwa dakika moja. Nitaenda kumuita dokta. Leo ndo atakuwa mhubiri wa kwanza kwetu. Hebu mpigieni makofi mengi sana. Karibu sana daktari. Piga makofi mengi sana kwa dokta. Ongeza makofi.
Praise the Lord.
Tumsifu Yesu Kristo.
God is there to bring you peace all the time through Jesus Christ.
Mungu analeta amani yako muda wote Kupitia Yesu Kristo.
And the third one is peace with others.
Amani ya tatu ni amani na wengine.
And today we are going to stick on peace with others.
Na leo tutazungumzia amani na wengine.
Clap your hands.
Piga makofi.
Ask your Pharaoh that do you get the doctor what he speaks or not.
Muulize jirani yako au ulionaye kuwa ana amani au hana.
Praise the Lord. So when we talk about the peace with others, it's how you protect yourself with your internal peace, first of all.
Wakati unazungumzia amani na mwingine, unazungumzia amani kati yako na ndugu yako au ulionaye.
Please, can you read Romans 5, Romans 5, Romans 5.1.
Unaweza kusoma Warumi 5,
Romans 5.1.
Warumi 5 mstari wa kwanza.
Can you read? Romans 5.1.
Warumi 5 mstari wa kwanza.
Come across, brother.
Sorry, my language is not good, but I'll try.
Just read it.
Okay. Romans chapter 5, verse 1, say that, therefore, since we have been made right in God's sight by faith, we have peace with God because of what Jesus Christ our Lord has done for us.
Warumi 5 mstari wa kwanza unasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani ya kwa Mungu na njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Thank you very much. Praise the Lord. So here you find that peace is justified by faith.
Hapa unafanuliwa kwamba amani inaendana na upendo.
Without faith, there is no peace.
Bila amani hakuna, bila upendo, bila furaha hakuna upendo.
Now listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
Whoever you've got your children at your house,
Unapokuwa na watoto wako nyumbani kwako,
if one of them loses pieces,
kama mmoja atapoteza amani,
the whole family is losing the peace.
nyumba nzima itapoteza amani.
For instance, if a kid is sick
Aidha awe anaumwa
or not, but if one of the members in the family loses peace,
au hapana. Ila mmoja wapo akiwa amepoteza amani,
the whole family is totally lose peace of the day.
nyumba nzima itapoteza amani pia.
And that is known as internal peace.
Hiyo inaitwa amani ya ndani.
And therefore, if the family has got no peace,
Na kama familia itakosa amani,
even the church people, they have to lose peace.
pia hata kanisa linaweza kukosa amani.
In the street, they have to lose peace.
Pia na nchi inaweza kukosa amani.
In the community areas, societal areas, they lose peace.
Hata jamii inayokuzunguka itakosa amani.
So you have to maintain internal peace before you maintain the family peace in the whichever.
Anataka kueleza kwamba amani ina mambo yote katika yeye.
So peace with others,
Amani na wengine
it is found inside your heart.
inatoka ndani ya moyo wako.
And that's why if you have peace, everything can go, everything can move slightly.
Na kama amani itapotea, itaenda kila mahali, unaweza kuwa na amani.
Can you read Romans 12?
Unaweza kusoma Warumi 5,
12, 12, 11, 12, Romans 12,
Warumi 12,
verse 8, verse 18, sorry, verse 18.
Warumi 12,
Romans chapter 12, verse 18.
Warumi 12 mstari wa 18.
It says that do all you can to live in peace with everybody, everyone.
Nasema,
Do all that you can to live in peace with everyone.
Go in Swahili, brother.
Rumi,
12, 18.
kama mkiwa makini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote.
Praise the Lord. So the Bible is insisting that you have to make peace with others.
Biblia inahimiza kuwa na amani na watu wote.
If you lose peace with others,
Kama utapoteza amani na watu wengine,
you distort everything around you.
utapoteza au utaharibu kila kitu.
So how can we make peace with others?
Hautafanyaje, utapataje amani na watu wengine?
The Bible says that
Amani, Biblia inasema
all have sinned and fall short of the glory of God.
kila kitu kitakuwa
No, all All have sinned and fall short of the glory of God.
Kila dhambi na kufeli kwa utukufu wa Mungu.
Yes. Praise the Lord. Praise the Lord.
Msifu Yesu.
And let me go to Swahili because the time is going out. Thank you very much for participation. Naomba niende kwa Kiswahili malize muda wangu. Amejitahidi nampenda, eh? Narudia, sio kama najifanya. Hii clip itarushwa baadaye Uingereza na Amerika. Wanataka kuona tumefanya nini jioni. Na mtaonekana mlioshika hili kongamano. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema amani, kama tumeipoteza sisi wenyewe amani mmoja kwa mmoja na mwingine, familia nzima inapoteza amani. Na mtoto kwa mfano pale nyumbani akapata homa, familia nzima leo mnaamka asubuhi, leo mtoto anaumwa, mtoto, amani imeshakosekana pale tayari. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba amani tuanze kuitengeneza sisi wenyewe mmoja mmoja katika roho zetu. Na hawa waliokuja kushuhudia hapa, kuna kitu ndani mwao kilikuwa kinaitwa raha na furaha. Nataka niwaambie leo raha ni nini na furaha ni nini. Hapa kuna watu mpaka sasa hivi wanapiga vigeregere hapa, lakini watoto hawajaenda shule, hawana raha. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao watoto hawajaenda shule na pesa haipatikani, huyo mtu hana raha hata kidogo. Lakini hapo wanapiga vigeregere, wanafurahia.
Hakika.
Kumbe basi raha iko ndani ya moyo wako, furaha inapatikana kwenye uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waliokuja kushuhudia hapa wametuonyesha raha walionao, wamepona. Shukuru kazi aliyofanya nabii.
Amen.
Wametuonyesha pia furaha walionayo.
Amina.
Na ndivyo inavyotakiwa mtu unayemtumikia Mungu katika nafasi yako. Hebu lazima vitu vijue kwamba nitengeneze nafasi yangu kwanza ya raha yangu kwanza, lakini pia na furaha yangu itakuwa wapi?
Amen.
Na hiyo ndio nasema mihimili mikuu ya kuwa na furaha na kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba unapotaka kuwa na furaha na amani kwa watu wengine, cha kwanza ni lazima ukubali kwamba unalizungumza ambalo liko ndani ya moyo wako, ambalo limekufanya moyo wako ukawa mgumu. Ndio maana tunakuja makanisani tunatubu, ndio maana tunakuja makanisani tunatoa shida zetu hivi ili moyo wako ufunguke. Hapo utakuwa umefungua na amani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amani, cha kwanza lazima ujiweke wazi wewe mwenyewe kwamba ninahitaji kuwa na amani, lazima nifunguke.
Amen.
Yaliyokufunga moyoni mwako, yaliyokubana ndani ya moyo wako, uweze kuyatoa nje ili kwamba basi nikae na amani. Na ndio maana watu wengi wamekuwa na mfano kwamba nashindwa kumwambia lakini moyo wangu unaumia. Biblia inatuambia kwamba lizungumze kwanza hilo jambo litoke nje. Tusome Mathayo 18:15. Mathayo 18:15. Aliyefika. Soma kwa Kiswahili tu sasa. 18 mstari wa 15.
Neno la Mungu linasema Mathayo 18:15, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia Biblia inatuambia kumbe kama kuna ndugu yako ambaye unaona kwamba kuna kitu ambacho hakiendi vizuri, mkasemezane ili muweze kufunguka wote muwe na nini? Na amani. Ni pamoja na nyumbani kwako na mke wako na watoto wako, kanisani na viongozi wako, ni lazima ufunguke mkaliseme ili wote mtengeneze nini? Mrejeshwe udugu wenu. Lakini cha pili katika amani nasema be long suffering. Return evil for evil to no one. But if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. Soma Romans 12:17.
17. Neno linasema msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe basi kama utakuwa umekumbatia jambo, una amani, ukaanza kulipiza, Biblia inatukataza hapo. Huu mwaka funguka, usilipize kisasi kwa mtu mwingine. Funguka kuanzia leo kwamba kumbe ni dhambi kumwekea mtu kinyongo nikakosa amani kwa sababu yake. Ni vyema nikamuona tukazungumza likaisha ili upate amani. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu inasema forgive freely. Continue putting up with one another and forgive one another freely. Inasema hebu samehe bure tu.
Kwani kusamehe ni nini? Kwa nini ukae na kinyongo kiendelee kukutesa? Kwa nini usisamehe na wewe huru? Kuanzia leo jifunze kusamehe. Huu mwaka ufanye na wa kusamehe.
Amen.
Kama mwaka jana ulikuwa usamehe, huu mwaka funguka kwa kusamehe. Usikumbatie tatizo, usikumbatie dhambi, usikumbatie uchafu, usikumbatie uongo, usikumbatie chochote unachokiona kibovu. Mpige Yesu makofi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunapaswa kuangalia kitu kimoja katika amani. Cha kwanza tunasema we must be transparent. Tujifunze kuwa watu ambao tunafungua mioyo yetu. Itakuwaje wewe ni Mkristo moyo wako unatembea umefunga? Hujawa Mkristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na masengenyo ndani ya kanisa. Unakuwa na mijadala ndani ya kanisa. Unakuwa na mijadala ndani ya familia yako. Unakuwa na mijadala ndani ya kitongoji chako ya pembeni. Hiyo Bwana Mungu anatuambia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka tujifunze kuwa wa kweli. Huu mwaka tujifunze kusema yaliyo ndani ya roho zetu na yakatoka nje tuweze kuwa safi. Kwa hiyo tuweze kupata amani ni lazima tujifunze kujikosoa sisi wenyewe. Wazungu wana neno moja wanasema self evaluation. Nani amewahi kuchukua nafasi ya kujichunguza kwamba mimi naishije hapa kwenye nyumba? Kuchukua nafasi ya kujiuliza kwamba hapa nyumbani watoto wananipenda au hawanipendi hata kama umewazaa. Inaitwa self evaluation. Utakapokuwa na hatua ya kuchukua hivyo kuanzia kwenye familia, ndivyo pia kwenye kitongoji utapendwa, ndivyo pia utapendwa kwenye mtaa, ndivyo hivyo kanisani utapendwa, ndivyo hivyo taifa litakupenda, kwa sababu unajikosoa kwanza mwenyewe. Lakini tulio wengi kujikosoa hatutaki. Tunafikiri watakatifu sana, tunafikiri wazuri sana, lakini kumbe pembeni wanakunyoshea vidole. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu kimoja, kwa nini tunanyoshewa vidole duniani? Unanyosha na wewe wanakunyoshea. Nitakupa siri leo. Duniani kote unanyoshewa kidole kwa mema uliyofanya. Jipigie makofi kama uliwahi kunyoshewa kwa mema uliyofanya. Unajua tafsiri yake ni nini? Mimi mtaani naitwa comrade. Kwa hiyo unaojua huyo comrade leo wako hapa, hivi ndio comrade huyu eh? Kidole kizuri hicho kwa mema niliyomtendea. Lakini wewe kama kuna mabaya ambayo kutenda, ndio comrade huyu. Kia Mungu nikimpata huyu. Ni kidole hicho cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Narudia. Kidole cha kwanza kinampongeza comrade kwa mazuri anayofanya. Comrade ni mtu. Ukimpata comrade injili imeenda. Nafikiri nabii atasema baadaye. Atasema nabii kwamba amenipata tunaenda. Huwa ananishuhudia mimi. Ni kidole cha kwanza alinyoshaga mtumishi wa Mungu kwamba comrade tutaenda naye mbele. Ni kidole cha kwanza. Cha pili, haki ya Mungu comrade akipita kwenye anga zangu namaliza, ni kidole. Cha tatu, hivi comrade ndiye huyu au ni mwingine? Cha tatu, hivi ndiye huyu ni mwingine? Cha tatu. Ni vidole tu vitatu duniani ambavyo tunanyoshewa na tunanyoosha. Bwana Yesu asifiwe. Punguza kidole cha ubaya. Narudia, punguza kidole cha ubaya. Na kidole cha ubaya kinaanzia moyoni mwako. Roho yako inapokuwa na nafsi mbili kwamba niibe nisiibe, kidole kimeanza. Nitende dhambi nisitende, kidole kimeanza. Na haya nafsi zetu yanayo. Nafsi yako hiyo hiyo bado unajadili kwenda kusali. Mwisho unasema kwamba niache tu nguo sikunyoosha. Tunakuja kuchunguzana nguo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nguo isikufanye ukashindwa kuja kusali. Au sadaka isikufanye kushindwa kuja kusali. Kuna watu wameacha kusali kwa sababu ya sadaka. Wakati sadaka tunaambia kwamba huu mkono una huku usijue kilichomo. Sali. Tunachokihitaji ni neno, sio kutoa. Kama unatoa ni moyo wako. Ndio maana sacrifice. Sacrifice ni kujutia mwenyewe. Unajinyima, unamtolea Mungu, kazi ya Bwana iende. Kwanza nampongeza nabii kwa kazi aliyofanya kubwa sana hapa. Pigeni makofi. Kwa sababu maandalizi yalikuwa ni makubwa mno. Walianza wakapata msiba. Sasa nikawa na mashaka kwamba hiki kitu kitakwenda, lakini kwa kweli nawapongeza watu wa Mungu. Kabisa, kabisa, kabisa. Mpaka kufikia hatua hii. Lakini pia Dakika zangu zinaisha, siku nyingine nitakuja nimejiandaa, nitawaita hivi.
Goliyasi awangulwa mu linnya lya Yesu.
Tunapiga na mtawini katika jina la Yesu.
Mwana wa Katonda omulamu.
Mtoto wa Mungu aliyo hai leo.
Haleluya. Ow'Ebibuli ansomera obulungi.
Biblia soma vizuri.
Njagala osomeko ennyiriri nga 3.
Anataka usome mistari mitatu.
Haleluya.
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 Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Samweli asooka,
Samueli wa kwanza,
ekitabo kya Nabbi Samweli asooka,
kitabu cha Nabii Samueli wa kwanza
sura y'okumu
sura ya kumeka.
Sura y'okumu n'omusanvu.
Sura ya 17.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tandika ku lunyiriri lwa 37 awo.
Anzia hapo 37.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Kugambye olwaleero Goliyasi awangulwa.
Leo Goliath lazima tumzidi nguvu.
Nze maze
Amemaliza muda mrefu.
ebbanga nga siraba musota,
Amemaliza muda mrefu haoni nyoka.
naye najja wano
Alipokuja huku
omusota gw'okusooka nagukubira wano,
aliona nyoka maeneo haya na akaiua.
owokubiri nemusanga eri mu kibiina.
Wa pili nyoka alimkuta kule darasani.
Awo Mukama nandaga nti eno waliwo abasezi
Mungu akamuonyesha kwamba huku kuna wachawi
abatagaliza balokoke babanye Katonda,
wasiopenda watu wamjue Mungu.
naye olwaleero bawangulwa mu linnya lya Yesu.
Leo ni lazima tuwazidi katika jina la Yesu.
Kuba engalo ezibwatuka, kuba engalo ezibwatuka.
Piga makofi. Piga makofi.
Soma nga bwe kyawandiikibwa mutume wa Katonda.
Makofi yenye nguvu.
Nitasoma
Soma kama ilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu
Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 37. Neno la Mungu linasema, Daudi akasema,
Aha. Daudi akasema,
Daudi Nayogera.
aliyeniokoa na makucha, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
aha, aha. Haleluya, haleluya.
Amen.
Oyo Katonda yakola ebyamagero,
Huyo ni Mungu anayetenda miujiza.
oyo Katonda asobola byonna,
Huyo ni Mungu mwenye uwezo.
agenda balokola mu linnya lya Yesu.
Anaenda kuokoa katika jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Kuba engalo ezibwatuka.
Piga makofi ya nguvu.
Soma.
Soma.
Sauli akamwambia Daudi,
Sauli akamwambia Daudi,
enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
nenda na Bwana atakuwa nawe. Nabii jicho la Bwana, nkusaba
Nabii jicho la Bwana anakuomba.
yimirira bulungi, Katonda ajja kuwanguza abalabe bo.
Amesimama vyema. Mungu atakusaidia katika maadui zako.
Obalaba batono wano, naye Mukama agenda kuleeta abantu bangi wano.
Hata kama unaona ni wachache, Mungu anaenda kuleta watu wengi zaidi.
Haleluya.
Haleluya.
Abantu bagenda kuva ebunaayira.
Watu wanaenda kutoka ng'ambo na ng'ambo.
Mu kiseera kitono ogenda kulaba abazungu nga bali wano
Muda mchache utaona wazungu wako hapa.
mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu.
Katika jina la Yesu ambaye ni mwana wa Mungu.
Ekyo njogera nga nabbi wa Katonda.
Anachokiongea anaongea kama nabii wa Mungu.
Bwe twazze wano bagezaako okuleeta enkuba.
Wengine walikuwa wanajaribu kuleta mvua.
Haleluya. Ne tugamba mu linnya lya Katonda enkuba tejja kutonya,
Haleluya. Wakasema katika jina la Yesu mvua haitanyesha.
kubanga tulina Katonda ow'amaanyi.
Tuna Mungu mwenye nguvu.
Katonda oyo yawanguza Dawudi n'awangula Goliyasi,
Mungu aliyomfanya mshindi Daudi na Goliathi ndiye anaenda kutuzidishia.
yagenda okutuwanguza sinda eno. Abalala bagamba ekkanisa tejja kuzimbibwa, ejja kuzimbibwa mu linnya lya Yesu.
Wengine wanasema kanisa haitasimama, lakini itasimama katika jina la Yesu.
N'abantu bagenda kuwonyezebwa mu linnya lya Yesu.
Na watu wanaenda kupona katika jina la Yesu.
Kuba engalo zibwatuka.
Piga makofi yenye nguvu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kugambye olwaleero Goliyasi awangulwa.
Leo Goliathi lazima tumzidi nguvu, lazima
Amen.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Nsoma soma nga bwekyawandiikibwa, mwana wa Katonda.
Soma kama ilivyoandikwa, mtoto wa Mungu.
Hey.
Mstari wa 38.
Aha.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita.
Ndipo Saulo akamvika Daudi mavazi. Awo Saulo n'amwambaza.
Ndipo hapo Sauli akamvalisha mavazi.
Bannange, okumanya kwegamba nti nze Katonda amumanyi, sijja kugenda wali ku lukuŋŋaana kubanga waliwo Sikategeera.
Ndugu yangu, Ukisema kwamba Mungu mimi namjua, siendi pale kwa nabii kwa sababu namjua, hayo hayatakusaidia.
Ebyo tebigenda kugasa, tebigenda kuyamba. Jangu olaba ekisa kya Katonda, jangu olaba amaanyi ga Katonda, kubanga nabbi wa Katonda amaze okutuuka wano.
Njoo uone huruma wa Mungu. Njoo uone nguvu ya Mungu. Ni kwa sababu nabii wa Mungu yuko maeneo haya.
Ebibyo bigenda kutereera mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu.
Mambo yako yanaenda kuwa mazuri katika jina la Yesu.
Kuba engalo ezibwatuka.
Piga makofi yenye nguvu.
Soma, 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 soma.
Soma mtumishi wa Mungu. Soma mtumishi wa Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Akamtia chepeo cha shaba.
Aha, soma.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
Aha, aha.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi.
Hey. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Daudi ng'agenda kuwangula Goliya.
Daudi anaenda kumzidi Goliathi.
Kati Sawulo yali mukulembeze obudde obwo,
Saulo ndiye alikuwa kiongozi muda huo.
ali kabaka wa Isirayiri.
Ndiye alikuwa mfalme wa Israeli.
Kati akaana n'akalaba n'akanyooma, n'agamba kankwambaze engoye zange.
Alivyoona katoto akakadharau. Akasema ngoja nikuvalishe joho langu.
Naye yali tamanyi nti munda ya Dawudi walimu ekintu ky'amaanyi nnyo.
Alikuwa hajui kwamba ndani ya Daudi kuna nguvu kubwa.
Waliwo abalaba nabbi Jicho la Bwana ne bamulaba nga tali kintu,
Kuna wengine wanamuona nabii jicho la Bwana, wanamuona hana mahana.
naye ogenda kukikakasa olwaleero, ogenda kukikakasa mu linnya lya Yesu, kubanga tulina Katonda omulamu, tulina Katonda ow'okubikkulirwa.
Unaenda kuamini. Leo unaenda kuamini katika jina la Yesu. Ni kwa sababu tuna Mungu mwenye uhai. Mungu wa ufunuo.
Oyo Katonda wa Dokita
Mungu wa dokta
Paulo Bendera,
wa Paulo Bendera
oyo yaleeta Jicho la Bwana eno Arusha,
aliyemleta jicho la Bwana Arusha.
agenda kuwangula buli kimu mu linnya lya Yesu.
Tunaenda kuwini katika jina la Yesu.
Kuba engalo ezibwatuka.
Piga makofi.
Amen.
Soma.
Soma.
Hey.
Maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Mstari wa 40, akachukua fimbo yake mkononi
Aha. Haleluya. Daudi n'abyambula ebyo ebyabambalo, kubanga baali bamuwadde ebitaali bya Katonda.
Daudi akavua mavazi kwa sababu alikuwa amepewa mavazi ambayo sio ya Mungu.
Naye wano wazzeewo abatume bangi,
Leo kuna watumishi hapa.
bajja wano ne babagoba.
Walikuja hapa wakawafukuza.
N'ekkanisa yatandika wali abasezi ne bagamba tejja kuyimirira,
Kanisa ikaanza, wanani wachawi wakasema haitaanza.
naye nabbi wa Katonda agenda kuyimirira mu linnya lya Yesu.
wake.
Haleluya. Waliwo manyi nti nabbi Jicho la Bwana alina amaanyi.
Nani ambaye hajui kwamba nabii jicho la Bwana ana nguvu?
Waliwo abatamanyi nti Katonda yamutumye eno Arusha.
Kuna watu hawajui kwamba akatumwa na Mungu hapa Arusha.
Mwe balimwe wano bateseka, naye tebamanyi nti waliwo Katonda wa Jicho la Bwana.
Kuna watu wanahangaika hawajui kwamba kuna Mungu hapa.
Naye omuntu yenna agenda kujja wano agenda mulaba.
Kila mtu atakayefika hapa lazima muone Mungu.
Njagala oyimirire, yimirira mwana wa Katonda.
Tunahitaji usimame. Simama. Kumebakia dakika ngapi?
Time keeper. Zimeisha? Zimeisha?
Ziwedeo.
Eh?
Ziwedeo.
Ah. Olidde eddakiika zange buli lwali twetuyimiridde nga tumuli kuyimba.
Eti umekula dakika zake kwa ajili ya kuimba.
Mpayo eddakiika 5 mukwano.
Anaomba dakika 5 tena, ndugu rafiki.
Mpayo eddakiika 5.
Anaomba dakika 5.
Njagala tubalage Katonda wa Jicho la Bwana.
Anataka waoneshe Mungu wa jicho la Bwana.
Yimirira bulungi ng'osembere mu maaso, totumenyera ntebe.
Simama na usogee, usogee, usiogope. Simama na usogee.
Yimirira bulungi gwe, yimirira mwana wa Katonda w'oli.
Simama mtoto wa Mungu na usogee.
Haleluya.
Haleluya.
Buli omu ogenda kuyimiriza emikono waggulu.
Takushika. Nyosha mikono juu.
Njagala ofune ekikyo.
Anataka apate chako.
Bw'aba ali wakutawaanya,
Kama kuna anaye kusumbua,
oba ogenda kuba mutume wa Katonda.
kama utakuwa mtumishi wa Mungu,
Abalala bagenda kufuna ebirungi mu dakiika entono ezisigaddeyo.
wengine watapata mambo mazuri kwa dakika chache zilizobaki.
Yimiriza emikono, sumulula omwoyo wo, sumulula omwoyo wo, sumulula omwoyo wo.
Mnanyosha mikono, mfungua moyo wako, achilia moyo, achilia moyo,
Aha, sumulula, sumulula,
achilia moyo, achilia moyo, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, fumba macho, fumba macho.
sumulula, sumulula. Zibiriza amaaso, zibiriza amaaso. Oyo yakukola obubi, oyo akutawaanya, oyo atakwagaliza, olwaleero mu linnya lya Yesu waliwo amaanyi ga Katonda.
Huyu aliyekutenda ubaya, huyu anayekusumbua, huyu asiyokutaka leo katika jina la Yesu, leo kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya Mungu, hiyo nguvu inasafiri, safiri,
Gago, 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 gago. Funa amaanyi ga Katonda gago. Zibiriza
Ambaye hana roho ya kumtumikia Mungu, simama hapo
Temwagala nga bw'osoose funa ekyokusooka, Mukama kuwa amafuta gago gatwale mu linnya lya Yesu.
na mshikane mkono. Mungu akupe mafuta katika jina la Yesu.
Aga amafuta anabbi jicho la Bwana Dr. Paula Bendera. Pokea, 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 pokea nguvu za Mungu, pokea, pokea mafuta, pokea.
Pokea nguvu za Mungu. Mafuta.
Mungu akujaze, Mungu akuinue. Pokea nguvu za Mungu ukamtumikia Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Uwe mtumishi wa Yesu. Pokea mafuta, pokea, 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 pokea.
Ni wale tu ambao watakuwa watumishi.
Kamtumikie Mwenyezi Mungu, kamtumikie Mwenyezi Mungu, kamtumikie Mwenyezi Mungu.
Bila magonjwa. Amen. Yaani shetani amepigwa, imekula kwake. Ataisoma namba. Haleluya. Amen. Wanapenda wale watoto wa Melani, wanapenda heri kung'ang'ania kwa jicho. Piga Yesu kofi pale.
We!
Wakikusema wewe ng'ang'ana, halafu wamekuwa mafuta tu. Watoto wa Ngaramtoni, heri kung'ang'ania kwa jicho. Wakikusema wewe ng'ang'ania. Haleluya. Lazima mafuta yawe juu yako. Mungu ana mafuta mengi lakini hana wa kuwapa. Nasema uongo? Anakupa wewe uliyeng'ang'ana na mtumwa wake. Hebu ng'ang'ania.
Amen.
Nataka kusema hivi, pokea mafuta ya funguo zenye mamlaka juu ya maisha yako. Hebu jaribu kusimama afu tumkanyage shetani. Nikisema pokea mafuta ya mamlaka juu ya maisha yako, afu ukimaliza maisha yangu unakanyaga ngi. Unamkanyaga nani?
Shetani.
Haya, pokea mafuta na funguo za mamlaka juu ya maisha ya hiyo shetani, yani hiyo limemponda hilo. Haleluya. Hata sahau milele. Yaani kwanza ameshatokomea, hayupogo. Haleluya. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Msomee mheshimiwa kamstari kamoja kwanza.
Neno la Mungu linasema, akawaambia wanafunzi wake 12.
Ndio. 10 na wa kwenye dazani ni 12. Lakini tukipata kitu kizima tunaanzia 10 na ngapi? Ndio tukusanye kitu kizima. Sasa ni wewe unayenitazama ni mwanafunzi wa Yesu. Hajitambui, hajieleweki. Ni mchafu. Nasema uongo? Nalo ni pepo. Nalo ni pepo. Haleluya. Hakuna mtu wa Mungu aliye na Mungu akaonekana na pepo, ila ataonekana ni mtu wa nani? Sasa nyie mliopo hapa leo nataka tuwaondolee majina machafu yote mliokuwa nayo. Kuna mwingine ana jina la umaskini, ni chafu hilo. Mwingine ana jina la kutolewa. Mwingine ana jina la kutoa. Mwingine ana jina la kutoweka hela benki. Nasema uongo? Na hata mlango wa benki haujuaji. Hey! Yaani hata ile shilingi 20,000 kuiweka ndani ikatulia kazi. Huo ni uchafu. Haiwezekani wewe ni mtu wa Mungu alafu utoswe. Nasema uongo? Sasa leo tumepewa amri mitume kwenda kutoa. Hebu soma tena, ni mtumishi wa Mungu. Nishenga ya babia. Soma vizuri.
Mathayo 10 mstari wa kwanza unasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Awawatoe hao pepo wachafu na kupooza magonjwa ya kila aina na uchafu wa kila aina. Nikwambie, Ukisikia mtumishi wa kanisa hili amekuombea hapa kwenye hii madhabahu hii, ingawa haijang'aa lakini ni madhabahu takatifu hapa. Haleluya. Atakutoa kila aina ya ugonjwa, mapepo na uchafu wa kila aina. Yaani tutayaondoa, hayatakuwapo tena. Hakuna kusema eti wameniombea tu leo nimepona, labda pepo la kuachika. Hata ile la umaskini litaondoka, hata ile la kukataliwa litaondoka, la kutothaminika litaondoka, la kudharaulika litaondoka. Haleluya.
Amen.
Hatumsubirishi Mungu. Yaani tit for tat, hapo pa hapo. Wewe tunachotakiwa ni kumfuata Mungu, kuongeza usafi kwa Mungu, kuondolewa mapepo wachafu na kila aina ya mnuko, makajampa kunyuka.
Mstari wa pili unasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Ndio.
Wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye yule ndiye mwenye kumsaliti.
Kumbe kwenye mitume napo kuna shida. Haleluya. Yesu akawachagua wakaenda naye pamoja, lakini na wengine walikuwa mawasaliti, akina Yuda. Tunapoishi Malapa, hebu ujaribu kutafuta jina zuri la mitume uliotumwa ili ukae ukiwa mzuri. Mimi nilichaguliwa na babangu jina zuri, Jicho la Bwana, jicho linalopenya ulimwengu mzima. Ili jicho litaokoa Arusha nzima, alafu linaangaza mpaka lenye kule. Piga Yesu makofi pale. Kwa hiyo na wewe ujihadhari tu, ile jina la mwisho ni bovu sana, la Yuda akawa msaliti. Usiwe msaliti. Usiwe msaliti, mwambie mwenzio usiwe msaliti. Penda watu wajue Injili. Unapotembea, leo nimesikia hapa watumishi wa Mungu wamehubiri kwamba tunatakiwa tukawe chumvi kwenye mitaa, tukawe taa kwenye mitaa. Sasa na mimi nasema kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, kuanzia kanisani hapa mpaka huko kwenye mtaa unakoishi, mpaka nyumbani kwako, uwe mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini wana wa Mungu wanajikinai? Akanionyesha mfano wa mti uliopandwa kando kando ya mto wa maji ya utulivu. Ule mti ulikuwa umestawi, una matunda, waweza kuchuma ukala na ukafurahia tu, lakini kuna majani mengine yalikuwa yameanza kukataa kufyonza maji kutoka kwenye mti. Kufyonza maji kutoka kwenye nini? Ananiambia unaona haya majani yamekataa kufyonza maji, na huu mti mizizi yake ndio ina rutuba. Kwa hiyo majani haya yanakataa kufyonza, yamekomaa, yanaanza kujikunja namna hii, kukunyata. Nikaanza kwa nini? Akasema hayanyonyi maji siku hizi. Yangenyonya maji yangestawi namna hii hapa. Piga makofi wewe. Maji ni mafundisho. Haleluya. Tusipofuatilia mafundisho ya kimungu kama hapa, matokeo yake ulikuwa umeanza kustawi, una rangi nzuri ya kijani, mwisho unaanza kuwa na rangi ya njano, hatimaye siku mitatu unadondoka kutoka kwenye mti ule pale, haufai tena. Haleluya.
Jicho, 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 jicho.
Hili ni jicho linang'aza mahali pote, haijalishi wewe ni nani. Yaani mimi siogopi mchawi.
Hakika.
Siogopi pepo.
Hakika.
Siogopi malaria.
Hakika.
Siogopi paralysis.
Hakika.
Namuogopa Mungu pekee
yake.
Yeye muumba wa vyote. Hata uwe na dini yako lakini roho yako ni ya Mungu.
Amen.
Hata uwe na mizimu yako lakini roho yako ni ya Mungu.
Amen.
Hata uwe silani roho yako ni ya Mungu.
Amen.
Wewe ni wa Mungu, nami nimekuja kwa ajili ya watu wa Mungu. Sijaja kwa dini, nimekuja kwa ajili ya wote waliokosa amani.
Amen.
Njoo.
Amen.
Nikuonesha ukuu wa Mungu. Nikuonesha
Hakika.
Eti aka kaukimwi akawezekani nilete uone.
Ndio.
Nitakapokafiatulia mbali akakauka.
Hakika.
Eti wewe njoo hapa mimi nitakwambia.
Ndio.
Wewe njoo. Kae kabisa.
Ndio.
Eti nina pressure nitakupa moyo mwingine. Maana gari nalijua lilipo.
Ndio.
Spare zako ziko nazijua zilipo.
Ndio.
Nyota yako naijua ilipo.
Ndio. Amen.
Nyota yako ipo.
Yeah.
Ipo, ipo, ipo.
Amen. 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 Napokea, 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 napokea.
Wachawi wabaya wanachukua nyota yako kwenda kuwapa watu wengine. Mimi nitakurejeshea.
Amen.
Amekuja wa kuturejeshea.
Amen.
Yule wa kurejesha amekuja.
Amen.
Yule wa kurejesha amerudi.
Yeah, napokea, napokea.
Mganga wa kienyeji hawezi kujua nyota yako ilipo. Hawezi. Mimi nakwambia, muone mtu wa Mungu, nabii Jicho Bwana.
Amen.
Akuletee. Na hapa hatuondoki.
Hakika.
Yaani ndio tumekaa hapa.
Tumetia nanga.
Ndio tumetua hapa.
Amen.
Ndio makao yetu hapa.
Ndio, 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 ndio.
Ndio makao yetu hapa. Walete wenye shida mbalimbali.
Amen.
Haijalishi kabila gani, haijalishi jina gani, dini gani, haijalishi wewe unanuka haunuki, njoo.
Ndio. Hakika.
Tena mimi mtu anayenuka namkumbatiaga.
Amen.
Yaani unanuka na kukumbatia hivyo.
Amina.
Wewe una haya kupita hapo katikati kwa maana unadharau. Unadharau. Muone. Dharau hizo. Unaona unafanya ujinga eh? Yote ya leo yanakurudia wewe.
Amen. Apokee hilo.
Watoto watukutu, mtoto mtukutu usimnyime fimbo mtoto mtukutu.
Amen.
Mimi natabiri amani yanapita kwa dharau. Ameona njia kwa haiko. Ashinde na ateketee. Kama ni mchawi yeye wa kwanza, alale nayo. Huwezi kuwa na kiburi cha hivyo kama sio mchawi. Haleluya.
Amen.
Nenda hiyo hiyo Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza soma. Wanisamee kidogo serikali yangu, nisamee kidogo basi. Niko chini ya miguu yako mtendaji wangu. Mtendaji wangu tena mtendaji wangu yuko kama mimi. Wa mimi hivi.
Yes. Mathayo
Sura 11. Mtendaji wangu si ndio nakaa hapa, mtendaji wangu namjua.
mstari
Soma kwanza.
Mathayo 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao.
Ndio hapa nimekuja. Mbona mpige makofi namtaka. Hodi mtaa wa Uswahilini.
Karibu.
Haleluya. Mtaa wa Shinda. Hodi.
Karibu.
Tuonane sasa, mimi ni jirani yenu.
Tunakuja.
Soma tena.
Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12,
Sina mimi nishaagizwa. Maana niko sehemu nyingi sana. Kagera Mtoni, Mererani, Kagera, Mtukula, Uganda, niko.
alitoka
Sasa leo wapi?
Shinda.
Shinda.
Shinda. Uzuri wamepata mtu mzuri mwenye amani. Kwanza wanaonizunguka mita 200. Yaani mita 200 watu wanaonizunguka. Nawapa ofa ya kutoharibiwa na pepo chini, sijui mchawi hakuna. Pokea mauzima yangu tu haya. Maana pumzi yangu nikifanya naponesha watu 100. Nikipita kwa miguu ukapita na wewe umepona.
Amen.
Nikikutazama umepata bahati.
Amen.
Maana mimi ni pendo la Mungu, shida gani? Pendo na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wangu wanaangamia kwa